Bwana Yesu asifiwe. Mataifa yote, watu wa Mungu kwa jinsia zote. Kwa ujumbe wa Mungu kwa ajili ya mataifa yote ambao ameniambia leo tarehe 13 muda wa saa 8 mchana ikiwa nchini Australia katika state ya Perth. Nami sitaweza kaa nalo muda wote mpaka niseme, maana yeye ndivyo anavyotaka, lazima Mungu aheshimiwe. Kikubwa ananiambia kwamba watu hawako katika njia ya kwenda mbinguni, japo ni Wakristo, wanasoma Biblia, wanamuita yeye, lakini wengi hawako katika njia ya kwenda mbinguni, wamehama njia. Na hata wewe ndugu msikilizaji, unaposikiliza, mfano una njia ya kwenda mahali fulani, halafu ukapita njia nyingine ambayo haitafika, hakika utafika. Na hii ni kwa ajili ya Injili ambayo imekuwa ikitumika tofauti na Mwenyezi Mungu anavyotaka yeye, mpaka akamtuma mwanaye haje hapa duniani kuonyesha njia. Wewe unapenda kwenda mbinguni, mbona umfuati yeye ambaye alikuja akaonyesha njia na akarudi mbinguni? Njia ya kwanza ni wokovu. Bila kuokoka ni wewe huendi mbinguni, na mpaka sasa hivi hujaokoka, ujielewe kabisa kwamba haupo kwenye njia ya mbinguni. Kwa hiyo watu ambao hawataki kuokoka, na nataka muelewe, mnadanganywa, bado hujashika njia ya mbinguni. Labda unapenda kuchomwa. Kwa hiyo kama unapenda kuchomwa, iwe ni mzungu, iwe ni mtu mweusi, Mwafrika, Mhindi, kwa rangi yoyote, kama hujaokoka upo kwenye njia ya kwenda jehanamu. Sasa toka basi kuja kwenye Bwana Yesu, uokoke, uanze kukamata njia ya kwenda mbinguni. Aisikujalishe unamuita Yesu, unamuita Yohana, unamuita Maria, havikusaidii pasipo wokovu. Amenituma niwaeleze habari njema kwa mataifa, na hata sasa niko katika nchi ya Australia, nimetokea Tanzania, na huku kuja kueleza habari ya Injili aliyonituma Yesu. Yeye ndiye kanileta nieleze mpaka huku na kwingine na nchi nyingine mbalimbali iliyokwenda kutembelea. Ni yeye ananipeleka kwa ajili ya kupeleka yale anayotaka. Kama hapa na hata Australia wengi mliopo, mumrejee Mwenyezi Mungu, anawaipenda, anawahitaji. Lakini nataka muelewe kwamba wako watu ambao wameandaliwa na shetani kuendeleza njia ya kupeleka watu jehanamu, ambao ni watumishi baadhi yao walisema wengi atawaambia siku ile hawajui, hawajui. Na akasema watatumia jina lake kuwapoteza wengi. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini ni wewe unasali, ni Mkristo mpaka sasa hivi hujaokoka, hauna njia mbinguni. Lakini pia nataka muelewe kuna wokovu pia wa jehanamu. Unaweza ukawa umeokoka, lakini mchungaji yeye amepewa na shetani njia ya kupeleka jehanamu. Kwa sababu kama hizi injili zote za pesa, hao wote wanaochaji watu pesa kwa ajili ya kuombea, nataka muelewe katika imani zao, katika ulimwengu wa roho, ziko katika njia ya jehanamu. Lakini kama mtumishi imani yake ikiwa katika njia ya kwenda mbinguni kama alivyo Yesu, atakwenda sawasawa na neno na we jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe kwa kutokujua Injili na Biblia watu waelewe, wanadanganywa kwa ajili ya mapokeo wanadamu. Mapokeo wanadamu hayakupeleki popote, ni njia za wanadamu. Tunataka injili ya mbinguni. Haleluya! Ndio ameleta kiumbe chake niilete habari njema, kuvunja kila ufalme na uvunja kila taifa na vunja kila uongo, na siku moja unaipenda kwenda mbinguni utafika. Enendeni mkawabatize mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Wewe unabatizwa kwa kikombe. Yesu alibatizwa kwa kikombe, huwezi kuwa mwanafunzi wake. Unabatizwa kwenye dramu, unabatiza watoto wadogo, huwezi. Najua inauma hata ukichukia chukia, lakini ukweli utabaki kuwa ukweli. Unataka kwenda mbinguni, wewe mtu wa Mungu, twende mtoni ukabatizwe kama Yesu, fuata njia zake. Kama unataka kubaki duniani utabaki. Okoka, acha kuabudu sanamu. Ninajua wote hapa duniani ni wasafiri, lakini kuna safari mbili. Ipo safari ya kwenda jehanamu na ipo safari ya kwenda mbinguni. Na ili ujue ziko safari mbili, ndio maana wengine wanaabudu shetani, wengine wanaabudu Mungu. Ya kwenda mbinguni, Yesu alikuja toka mbinguni akarudi mbinguni. Na safari ya pili ni mwanadamu atamfuata shetani, yule anayemkubali shetani. Kata tiketi ya kwenda mbinguni.
Choma tiketi ya shetani, okoka upate tiketi yako ya kwenda mbinguni, na zaidi ukae katika safina ya kwenda mbinguni. Ziko safina za shetani, ipo safina ya Mungu. Kumbuka ya Nuhu. Bwana Yesu asifiwe. Yaliyopo katika hizi safina ukiona ni tofauti na Biblia na neno la Mungu, shuka mwana wa Mungu, tafuta safina ya kweli, itakufikisha. Haitaitwa safina ya uongo. Ukishaona mapesa, ukishaona batizo za kikombe, ukishaona masanamu, ukiona ibada za miungu, ukishaona na mambo ambayo Yesu aliyakataa kipindi kile yapo tena sasa hivi, basi ondoka hapo, ujue hiyo safina hakika haitakufikisha. Haijalishi inaitwa kwa jina la Yesu, haijalishi utazikwa kwa jina la Yesu, haijalishi, ondoka na Roho wa Mungu akufunulie. Hiki ni kipindi cha hatari. Shetani amejaza mabasi yake kupeleka kwa jehanamu, ambapo ni baadhi ya makanisa katika ulimwengu. Ndipo siku ile ya mwisho watu wengi watalia sana, lakini anasisitiza nikwambie, hiki ni kipindi cha neema, rejea kwake. Pesa zako, utajiri wako, hata umaarufu, hata kama ni mfalme akusaidii, Mungu hana hicho. Ndio maana mbinguni hatuendi kwa kulipa pesa, ni bure, ni utakatifu wako tu. Ninakutia moyo hata ambao umeamua kurudi nyuma, mrejee sasa. Anakuhitaji yeye. Labda ni kesho au ni lini, hamna mtu anayejua mwisho ule, ni siri anayejua mwenyewe, lakini ni neema, ikamate sasa. Kamata tiketi ya kwenda mbinguni. Tena usiseme mtakutana mbinguni, wengine mtakutana jehanamu. Safina za jehanamu wanaombeana baada ya miaka fulani, tunakukumbuka, hazikusaidii kitu. Nikuulize swali, nani anamkumbuka Yesu amekufa lini tukafanya ibada ya kumwombea afufuke wakati ameshafufuka? Lakini hiki ni kipindi cha neema, anakuhitaji akuonyeshe njia. Bwana Yesu asifiwe. Okoka, okoka, anarejea. Dunia mrejeeni, mataifa mrejeeni, kwa kila rangi, watumishi mrejeeni. Sauti yake nilikuwa nikisikiliza ni ya huzuni, ni ya huzuni. Njia watu wako tofauti na vile wameenda wrong way, wrong way, wrong way to heaven. Wameshika barabara ya kwenda jehanamu. Unaikamata katika ulimwengu wa roho. Kile unachoamini kuhusu Yesu ukakipokea, kama ni cha kweli umekamata, kama ni vya uongo vimekwenda. Utasema unabaki na dini ya mamako na dini ya babako, sawa, baki nazo tu, lakini jehanamu itakuchoma. Yesu akuleta dini. Dini nyingine unamuita Isa, anawahitaji wote. Tuende mbele, nikuongoze sala ya toba. Sema, Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kujua na kutokujua. Ninakataa njia za kwenda jehanamu, ninaifuata kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, uandike jina langu kwenye kitabu chako cha uzima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ubadilike. Takuombea zaidi, utaendelea kufuatilia masomo na vipindi vyangu katika website yangu www.prophethebron.or.tz. Bwana Yesu asifiwe. Utapiga simu, haleluya, tutakusaidia zaidi. Na pia iko namba katika blogu, utafungua, itakuelekeza Australia mahali nilipo na namna ya kunipata. Nikiendelea kuwasaidia na wengine, tutakuwa katika sehemu mbalimbali nikizunguka katika nchi hii kwa muda mpaka pale nitakaporudi Tanzania tena. Mungu awabariki sana na wapenda sana watu wote. Simame imara. Bwana awabariki.